Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu tena kwenye kipindi kingine, kipindi cha afya ya jamii, kipindi ambacho kinachokupa maarifa, kipindi ambacho kinachokupa elimu. Jina langu naitwa Dr. Tobias, ni kuombe uweze kufuatana nami ili kwamba uweze kufaidi kile ambacho tumekuandalia. Ni kuombe tuweze kwenda sambamba, na kama basi ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya PharmacyYetu, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Basi bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo tumekuandalia somo linalosema ishara 8 zinazoonyesha kuwa una ujauzito. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nianze tu kusema kwamba kupata ujauzito ni hali ambayo wanawake wengi hutarajia siku moja katika maisha yao. Na ujauzito kwa kawaida unatambulika kuwa ni ishara mojawapo ambayo mwanamke anayejua kuwa wanaweza wakaitwa mama. Sasa utajuaje kwamba wewe ni mjamzito? Kwa kawaida huwa kunakuwa na ishara nyingi ambazo huchochea kiasi cha kumfanya mtu aanze kujishuku au kujihisi na kujiuliza maswali mengi ya iwapo amepata mimba au la. Sasa kuna mambo ambayo huchangia hadi mtu apate ujauzito. Jambo la kwanza ni kwamba lazima uwe umefanya mapenzi bila ya kutumia kinga, na kinga hiyo mara nyingi inafahamika kwa jina la kondom. Na kama hujatumia kondom, basi uwezekano wa kupata ujauzito unakuwa ni mkubwa. Na wakati mwingine kama hautumii dawa zile za kujikinga na mimba, basi unaweza ukapata ujauzito. Lakini kama umemeza dawa ya kuzuia mimba, lakini pia unatumia antibiotics, au umemeza dawa ya kuzuia mimba lakini ulitapika ama kuharisha ndani ya masaa 4. Kama upo katika mojawapo ya hali ambazo tumeziweka hapo juu, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuwa umepata ujauzito. Kutambua kama una ujauzito, tumeweka au ninataka nikupe au nikupatie ishara zifuatazo ili uangalie kwa kina, ili uweze kujipanga kabisa jinsi ambavyo utaendelea kuishi katika nyakati ambazo utakuwa umebeba mimba yako. Nikuombe uweze kufuatana nami ili kwamba uweze kupata kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu sana na uenjoy. Dalili ya kwanza ni kwamba unakosa hedhi. Kukosa kuingia kwa siku zako ni ishara kuu ya kuonyesha kuwa una uwezekano wa kuwa umepata ujauzito. Hii ni sababu wakati mtu anapobeba mimba, kwa kawaida hedhi zake husimama hadi ule wakati ambapo atajifungua. Hivyo kama umepitisha zaidi ya mwezi bila kuona siku zako, basi uwezekano wa ujauzito unawezekana au inawezekana ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba basi Mwenyezi Mungu amekupa zawadi ya ujauzito. Lakini ishara nyingine ni pamoja na kichefuchefu ambacho kinaambatana na kutapika. Hii mara nyingi huonekana nyakati za asubuhi, lakini pia huonekana siku za mwanzo wa ujauzito, na wanawake wengi wakiingia katika ujauzito huwa na dalili za kutapika mara kwa mara, na wakati mwingine wanaweza kujihisi ya kwamba ni wagonjwa. Sasa hali hii inatambulika na wanawake wengi wakati wanapotaka kutambua iwapo ni wajawazito au la. Kwa hiyo kichefuchefu na kutapika inaweza ikawa ni ishara mojawapo ya kwamba umepata ujauzito. Lakini ishara nyingine ya tatu ni pamoja na matiti au mchuchu. Ishara ya tatu ni pamoja na matiti au chuchu kuwa kubwa. Ishara nyingine muhimu ya kutambua iwapo mwanamke ni mjamzito ni kuangalia matiti yake. Kwa kawaida mwanamke anayebeba mimba, matiti yake huwa makubwa ili kuiandaa kutengeneza maziwa ya mtoto mtarajiwa.
Hivyo hii ni mojawapo ya ishara ya kuangalia kwa makini. Kwa hiyo kama chuchu zako zimekuwa ni kubwa, basi inawezekana pia ikawa ni ishara mojawapo. Na ishara nyingine ya nne ni pamoja na uchovu. Mwanamke pia huwa na uchovu ambao si wa kawaida wakati ambao ni mjamzito. Uchovu huu huletwa pasipo na kufanya shughuli zozote za maana. Hivyo ukiona ya kwamba kila wakati unahisi uchovu ama kuchoka, basi unafaa ujichunguze kwa kina zaidi ili kwamba kubaini nini ambacho kinachokutesa. Lakini mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, dalili nyingine ya tano ni kwamba ni kuumwa na kichwa. Wanawake wengine ambao hupata ujauzito pia mara nyingi huweza kujikuta katika hali ya kuumwa na kichwa mara kwa mara. Yaani asubuhi kichwa kinakuuma, mchana kinauma, usiku kinauma. Yaani kwamba unakuwa na magonjwa au na maumivu ya kichwa ya hapa na pale au ya mara kwa mara. Basi inaweza ikawa ni ishara mojawapo ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia zawadi ya ujauzito. Sasa ishara nyingine ya sita, kabla sijaisema mpenzi mtazamaji wangu, ni kuombe uweze kusubscribe channel hii ya Pharmacy Yetu ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Sasa ishara ya sita ni kwamba ni hamu ya kula sana. Ishara nyingine ambayo inaweza kudhihirisha kuwa umekuwa mjamzito, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni pamoja na hamu ya kula. Wanawake wajawazito wanaweza kuwa na hamu ya kupenda vyakula vya aina aina na pia kupenda kula sana. Hii ni kwa sababu mwili wako umebadilika na unakuwa kwa kasi, hivyo inahitaji virutubisho kwa wingi. Kwa hiyo hali hii inaweza kumfanya mwanamke kutamani au kujisikia kula kula ovyo, lakini anakuchagua, anakuwa na aina fulani ya vyakula ambavyo anavyovipendelea. Na ishara nyingine ya saba ni pamoja na kukojoa mara kwa mara. Unakojoa mara kwa mara. Ishara nyingine ambayo inaweza kuonyesha kuwa au umekuwa mjamzito ni wakati ambapo mtu anakuwa na mikojo mingi kwa kibofu chake. Ni kwa sababu hii husababisha kwa wanawake kukojoa mara kwa mara ili kupunguza mkazo ambao unaokuwa nao. Sasa hizi tu ni baadhi ya ishara ambazo zinaweza kudhihirisha kuwa una ujauzito, lakini pia baadhi ya ishara hizi huweza kuhusishwa na mzunguko wa hedhi. Cha muhimu kwako mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ni kuhakikisha kwa umetembelea kituo cha afya ili uweze kujua hali yako kamili. Sasa hizo ni dalili tu ambazo anazoweza kuwa nazo mtu ambaye amepata ujauzito. Mimi sina mengi zaidi, najua kwamba leo umepata jambo la ziada na jambo la maana sana. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kuchagua chaneli hii ya Pharmacy Yetu. Uwe na wakati mwema.